Naomba leo niongee kitu juu ya wanamke. Pamekuwa na changamoto ya wanawake wengi sana siku hizi kunuka mdomo.
Eh.
Ah bwana, hata mwanamke ukiwa mzuri vipi kishanuka mdomo, yani ananitoa kabisa kwenye
No, mimi hata sio tu hata mwanaume mtu yaani mtu yote akinuka mdomo I'm like
Sasa uchunguzi wangu uliofanyika nimegundua kwamba tatizo ya kunuka mdomo hasa wanamke wakutana ni mrembo akina kiongelea hivi.
eh.
Eza toilet, unajua toilet ya manispaa.
No, no.
Afu
Ehe.
Eh?
lakini
Uchunguzi imebaini kwamba wanamke ambao wananuka mdomo ni kwa sababu wanawake wengi siku hizi wanafikiri ni fashion kutokwenda pata haja kubwa.
Eh? Mm.
Siku mbili siku tatu
Ah.
anaona ni ufahari.
anakaa anajisifia, anaona ni sawa,
We serious?
Na kati sasa hicho chakula unakiweka wapi?
yes, na mtu anakula anafanyaje?
Ah, mimi kwa kweli aish.
Sasa basi kitaalam wanakuambia kwamba tatizo ya kunuka mdomo sio tu hujasafisha mdomo yako, ila ni tatizo ambalo pia lina
Mm.
Liko ndani ya tumbo.
Inside your stomach.
ndani ya tumbo. Sasa umekala
Mm.
Unaweza ukashangaa unapiga mswaki vizuri lakini hamna.
umekala na taka mwili ndani, unaona fahari tu
Mm.
Unatembea na jalala.
Ah, I see.
baga wewe, chips wewe, lakini upati choo siku ya kwanza, siku ya pili una enjoy, unaona kwamba ndo sister du.
And that's also a problem. Wow, why?
Mwisho wa siku ile sasa harufu ile inahamia na inatokea mwenye mdomo.
Unatoa harufu.
Ah.
Alafu kitu kingine pia, wanawake wengi ambao wanajifanya wao sasa hivi wanaleta usasa kwenye swala la mahusiano katika namna ya kushiriki tendo la ndoa lile, watu wanavyoshuka huko katika sehemu za siri huko chini pia inachangia
Mm. Mm. Kunani?
kulamba koni.
Eh.
Sio kitu kizuri. Mtu unajifanya unakula koni, unakula koni, waga ni mbaya sababu
Mapenzi ya mdomo tu haijaruhusiwa.
It's not good oral. Yeah, it's
hata
Hairuhusiwi.
not good.
romance sio nzuri.
No, not romance. The oral part.
Roma sasa na problem te.
Si ndio huyo anamaanisha hivyo?
The oral sex anamaanisha.
Mapenzi ya mdomo oh yes.
Yes, the oral sex.
Yani ile pale mbaya.
That's the bad, ndo ambayo.
Haitaki. Kwa wanawake wa dada zetu, hakikisha unapata choo kisawasawa kwa siku hata mara mbili.
Lakini Patrick,
Ndio, kwa sababu kama unakula mara tatu,
sasa wewe unakula yani
Ah, mi kwa kweli mimi na ratiba kabisa.
hakikisha unapata choo hata kwa siku mara mbili.
alafu na kile choo inabidi ukipate kiwe kingi. Hiyo ndo afya.
Eh, kwa sababu asubuhi pale labda ukiamka pale asubuhi hiyo mimi ndo nafanyaga, alafu na later in the night ndo una relax.
Yes. Na hiyo ndo
Eh.
na zile za katikati ya show.
Katikati hapo katikati ya show labda kuna kitu umekula kimekuharibu kama
Hapa hivi The Bantu iko kwenye saa ya kwanza ya pili.
ile ilikuwa balaa. Unakumbuka ile?
The Bantu, the Bantu.